Wiki ya wananchi, ndio wananchi, nguvu ya buku, tunaweza. Yanga daima mbele, nyuma mwiko.
Naitwa John Maganga Solomon, ni kaimu mwenyekiti wa tawi la Yanga kata ya Ihumwa. Tumeamua sisi kuja hapa katika kusherehesha wiki la Yanga ambalo lilianza na linaishia kesho, ambao utakuwa na mpira kati ya Yanga na Kariobangi kule Dar es Salaam. Sisi tawi la Ihumwa tumeamua kufanya jambo hili ili kukumbuka kwamba nini mchango wetu mkubwa kwa Yanga katika nchi hii. Tumeanza zamani toka mwaka 34 hadi hivi sasa Yanga iko imara. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba sisi kama Yanga wa hapa Ihumwa tunakusudia kufanya yafuatayo. Moja, kufungua tawi kubwa sana la Yanga ambalo litakuwa mji linaitwa tawi la Yanga tawi la mji wa serikali la Yanga Ihumwa. Pili, kwa siku ya leo tutatoa zawadi, no sio zawadi, tutatoa msaada kwa wanafunzi wanaoishi katika mazingira hatarishi.
Kwa jina naitwa Mwalimu Beatrice Shidumizi, mwalimu mkuu shule ya msingi Jenerali Msuguri. Leo tumepokea ugeni wa washabiki wa Yanga kutoka Ihumwa hapa. Mimi kama mkuu wa shule nimefurahi sana kwa sababu kuja kwao wamefanya baadhi ya shughuli hapa shuleni leo. Cha kwanza wamefanya usafi kwenye mazingira ya shule, lakini pia kuna shughuli za ujenzi zinaendelea hapa. Kulikuwa kuna kazi ya kuhamisha matofali, kwa hiyo tumewaomba watusaidie kuhamisha, wamehamisha kutoka sehemu ambayo haihusiki yamepelekwa sehemu husika. Kwa hiyo tumefurahi sana. Kwa hiyo nimejifunza kitu kwamba hata sehemu nyingine kwenye timu mbalimbali wanaweza kufanya kitu kizuri kama hicho walichofanya leo hawa mashabiki wa Yanga hapa Ihumwa. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana. Lakini pia kwa sababu wamekuja hapa, shule yetu ina changamoto nyingi. Tunaendelea na ukarabati wa shule, miundombinu haitoshelezi, miundombinu imechakaa. Kwa hiyo wadau wengine mahali pengine kama wanaweza kuja kutusaidia ni vizuri. Tuna upungufu wa madawati, lakini pia madarasa hayatoshelezi, wanafunzi ni wengi. Lakini pia tuna changamoto ya barabara pale wanafunzi wanavuka barabara kuu, tunahitaji zebra. Kwa hiyo wadau mbalimbali wanaposikia mahali popote wanaweza kuja kutusaidia. Kwa hiyo kiukweli tumefurahi sana sana sana.
Kwa jina naitwa Aisha Abubakar, ni mganga mfawidhi zahanati ya Ihumwa. Kwanza tunashukuru kwa ujio wa Yanga katika zahanati yetu kwa hiki kitendo alichokifanya kwa kutupatia sabuni za kusaidia kufua nguo za wagonjwa na mashuka ya wagonjwa, pia kutusaidia kufanya usafi katika zahanati yetu. Kitu kingine, changamoto tunazopata katika kituo chetu, kwanza watumishi wachache, pili tuna uhaba wa maabara. Hatuna maabara ambayo itasaidia kufanya vipimo katika kituo chetu. Na kituo hichi kimeanzishwa mwaka 1975 lakini mpaka sasa hatuna maabara. Ni hayo tu, kama nyewe wana Yanga mnaweza mkatusupport kitu chochote kuhusiana na ujenzi wa maabara itakuwa ni vyema zaidi. Kitu kingine, ili zoezi mlilofanya leo lisiwe mwanzo, tunaomba liwe endelevu. Kitu kingine, taasisi zozote zinazoweza kutusaidia kitu chochote katika zahanati yetu wanaweza wakaja. Asante.
Daima mbele, nyuma mwiko. Kwa nguvu ya buku tunaweza.
Kwa majina naitwa Mwalimu Danieli Samueli Msanjira, ni mwalimu wa shule ya msingi Ihumwa. Nashukuru sana kwa ujio wa wanayanga ambao wana kauli inayosema timu ya wananchi na kwa nguvu ya buku wanaweza. Makofi mengi kwa Yanga. Tunashukuru sana wadau wananchi kufika kwenu hapa shuleni kwetu. Nadhani mmetengeneza kitu kikubwa ambacho kinafanya sisi wanaihumwa, wanafunzi wa shule ya msingi Ihumwa pamoja na walimu wao Tuone kwamba mmetukumbuka kwamba na sisi ni sehemu ya wananchi. Hivyo tunawapongeza sana viongozi wa tawi la Ihumwa pamoja na waandishi wa habari mliofika kufanya hii kazi. Hongereni sana, moyo huu uendelee na wengine wajifunze. Tunasema vizuri vinaigwa, waige vitu vizuri, tusikalili vitu vibaya, yani tukalili kalili, tuige vitu vizuri kama hivyo tunaofanya na wananchi. Ama kweli leo naamini kwamba timu ya wananchi na wananchi ndio wawekezaji wenyewe. Yanga sio maskini, ila tulikuwa hatujapata watu wenye vision, watu wenye kuona mbele. Hasa tuna viongozi wasomi, hasa tumpongeze mwenyekiti wa kamati ya hamasa Mheshimiwa Anthony Mavunde kwa kazi nzuri aliyoifanya na kuanzisha hili swala, na sisi kama wananchi tumeliunga mkono, tumelipokea, na leo tunauzilishia umma kwamba wananchi wakiamua wanaweza. Kwa wananchi tutasonga mbele, hatutarudi nyuma. Huu mwaka ni wa Yanga.
Ready, take action. Okay. FAROUK Shikalo. Mnata. Ramadhani Kabwili. Paul Godfrey. Juma Abduli. Musa Mwarami. Jafari Mohamed. Warami Isa. Jafari Mohamed. Andrew Vincent Dante. Kevin Yondani. Ali Ali. Mustafa Suleimani. Ali Mtoni Sonso. Mine Moro. PAPY TSHISHIMBI. Feisal Toto. Mohamed Isa Banka. Mapinduzi Balama. MRISHO NGASSA Anko. Samueli Daudi. Abdulaziz Makame. Saneko Ted. Kalengo Maibele. Juma Balinya. David Molinga. Tunamaliza na kocha Mwinyi Zahera.
Hii ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha nne. Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika kozi za Cardiovascular Technology, Medical Imaging Technology, Pharmacy, Physiotherapy, Accounting and Finance, Computer Application, Animation and Multimedia na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi asilimia 50 unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira. Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya. Ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link, we show you how.